Tofauti kati ya bei ya hisa na thamani ya hisa iko hapa. Thamani ya hisa inapatikana kwa kuzingatia kiwango cha mali ambacho kinamilikiwa na kampuni. Na hichi kiwango cha mali kwa lugha ya kitaalamu ama Kiingereza wanasema net asset value, kwa maana ya kwamba unachukua asset zote unaondoa madeni na gharama zote ambazo zinahusu labda kampuni ya biashara na uendeshaji wake, na kile kinachobakia ambacho tunaita net asset unakuja kukigawanya kwa idadi ya hisa ambazo zinamilikiwa na hiyo kampuni, unakuja kupata net asset value ya hisa moja. Sasa hapo unapata thamani ya hisa moja, lakini bei ya hisa ni ile gharama ambayo wewe unatumia kulipa ama kuuza hisa, na hii mara nyingi huwa ni tofauti na thamani halisi ya hisa. Kwa hiyo unavyoenda kununua, uliza thamani ya hisa, lakini pia uliza bei ya hisa, alafu utaona tofauti na utafanya.